Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Naam, niko na Chief Executive Officer, tunaweza kuita CEO wa Green Park Football Club. Tunaenda naye kupiga stori mbili tatu zinazohusiana na klabu ya soka ya Green Park kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup. Lakini si hilo tu, ataenda kutuambia ni namna gani wao kama Green Park wanashughulika na vitu katika vitu vyao ambavyo wanavifanya vya kila siku ambavyo vinawafanya mpaka timu hii unaiona leo hii imesimama. Mwandamizi kwema?
Ah, sawa, vipi mkubwa?
Heri lakini.
Nashukuru Mungu.
Salamu alaykum.
Salama, vipi hali?
Safi bwana. Kwa majina yako matatu kabla sijaanza kwenda mbali.
Eh, bwana mimi naitwa Naif Saleh Azan.
Naif?
Naif Saleh Azan.
Naifu, mimi kabla sijataka kwenda mbali kwanza kidogo. AFCON imemalizika, lakini za ndani nilizokuwa nazo naambiwa kuna kocha kutoka Ivory Coast. Siri ya mafanikio kwenda kuleta wakocha kama hawa pengine ni kitu gani haswa?
Ah, siri ya mafanikio ni kukaa na watu wa mpira. Ukishakaa na watu wa mpira lazima upate mafanikio mengi bwana. Kwa hiyo mpaka tuna kocha wa Ivory Coast. Tuna wachezaji kutoka mpaka nje ya Afrika, yani Afrika Magharibi wamekuja. Kwa hiyo tutafanya yani kuna vitu vingi ambavyo tutafanya uwanjani wale watakuja kuviona.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Silent Ocean msimu huu amejichanganya. Michuano yani mizima timu zote za Ramadhan Cup zimejichanganya kuingia.
Uzuri wa Silent Ocean kama alivyosema, pambana ushinde. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupambana. Tuko tayari kupambana na timu yoyote, na ndio maana tunasema mpinzani wote tunamheshimu na tuko tayari kupambana naye.
Hebu tuanzie hapa. Green Park tunataka kuifahamu inajihusisha na vitu gani haswa vikiwepo hapa katika jiji zima la Mzizima, Dar es Salaam.
Green Park ni sehemu ambayo iko uwanja Farasi, ni ambayo wanashughulika sana na mambo ya viwanja mpira seven aside, kuna swimming pool ya watoto, kuna michezo ya watoto na sehemu burudani kwa ajili ya watu kula na familia zao, ambayo ina zaidi ya miaka 4 sasa hivi. Iko uwanja Farasi pale.
Labda pengine watu wakitaka kufika, labda location zipo yote kwenye mitandao ya kijamii.
Kila kitu akiingia tu Green Park au akiandika Green Park Sport Cup, Sport Park wanaipata yani. Wanaipata.
Tukiondoka huko, labda tuingie hapa, maandalizi yakoje kuelekea katika michuano hii kwa ujumla, ukiwa kama CEO wa timu?
Mimi nasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, tumejitahidi kama sisi viongozi, tumejipanga sana kutoka kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Kilichobaki ni kuachia wachezaji wenyewe sasa, kwa sababu pia ni fursa kwa wachezaji, ni fursa kubwa sana. Mashindano yanaonyeshwa live na Azam TV, dunia nzima wanapata kuona. Kwa hiyo ni nafasi kwao, kama wao kweli wanataka kucheza mpira, ni nafasi kwao kuonyesha kwamba tunataka kucheza mpira.
Kwa nini umezungumzia swala la neno nje ya uwanja?
Nje ya uwanja? Kwa sababu mipango mingi ya ushindi au siri ya mafanikio ya mtu wa binadamu yote lazima uanze mipango ya nje, ndani ya nje ya nyumba na ndani ya nyumba. Kwa hiyo sisi tumejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja, tumejipanga vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine labda wana Green Park watarajie kitu gani hasa kuelekea 2024 2025 michuano hii ya Ramadhan Cup?
Mimi naweza kusema sio wana Green Park, kwa watu wote ambao tunaishi nao Kariakoo na Dar es Salaam wajiandae kupata mshtuko, kwa sababu tutaki kuongea sana sisi. Yani ndio sema utakatika, yani mshtuko utakuja, wao washazoea sio ritaji, washazoea Silent Ocean, wajiandae na makao kulitaja jina la Green Park. Tutakuja kufanya kitu ambacho hawajategemea. Kwa hiyo tunataka kufanya kitu, unajua mpira ni mchezo wazi. Kila mpinzani unaingia naye lazima muheshimu. Au sio bwana? Lazima tunamheshimu mpinzani na sisi tumejiandaa yani. Kwa hiyo tutakakutana naye tumejiandaa kufanya mshtuko.
Labda vipi kwa wale ambao wanatafuta sehemu ya kwenda kupumzika na watu wao, pengine labda unawaambia waje katika Green Park, usalama ukoje huko watakapokuwa wakifika?
Usalama ni 100 chini ya 100. Kuna ulinzi mkubwa sana kwa watoto wao na familia yao, yani ni salama kabisa yani. Wakiingia tu kwenye Google pale wakiandika Green Park wanapata kuona kila kitu yani. Usalama ni mkubwa sana.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Green Park.
Eh bwana, ya mjiandae kuja kila mechi. Vijana wako tayari kujitoa kwa ajili ya timu na tutafanya mshtuko mkubwa. Neno mshtuko tu basi.
Haiwezi kufika tamati mpaka pale itakapokuwa tamati, tutakapokuwa tumekwisha kuimaliza ile tamati yetu. Niko na miongoni mwa msemaji wa Green Park Football Club, ataenda kutuambia kwa ujumla na maandalizi yao wakiwa kama benchi la ufundi kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup. Semaji kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Uite semaji lipi? Maana kuna semaji la CAF, kuna semaji
Mimi ni semaji la Green Park.
Semaji la Green Park.
Yes.
Hem, tuambie labda maandalizi yakoje kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup kiujumla na benchi zima kwa ufundi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maandalizi yamekuwa mazuri sana na kama unavyoona, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wako fiti, wako timamu, hawajaumia, mazoezi yanaendelea. Uongozi mzima wa Green Park umefanya kwa sehemu yake.
Kama uongozi naona vijana wanapendeza mazoezini, hali iko poa, benchi la ufundi tunapendeza. Kama uongozi umemaliza simu yake, na kama wachezaji kama unavyoona wanajituma. Ukija mazoezini hali ya baridi, lakini watu bado wamerowesha namna hii, unaona jinsi gani watu wana morali na hali ya kuitaka mechi.
Miongoni mwa wasemaji wengi wa vilabu hivi vya michuano ya Ramadhani Cup wanasema wana uzinduzi wa jezi. Vipi kwa upande wenu? Hii slogan waliokuwa nayo imo?
Wao wana uzinduzi wa jezi, sisi hatuna uzinduzi tu wa jezi. Sisi kama Green Park tuna maonyesho ya jezi kwamba jezi gani ambayo inatakiwa ichezwe kwa mashindano haya. Nazungumzia masuala mazima ya quality, umeona, na muonekano pia. Uzinduzi chochote tunakizindua tu, jamani ndio hiki hapa. Sisi tuna maonyesho. Maonyesho ni kitu ambacho lazima tension ya mashabiki na hadhira kwa ujumla ichukue nafasi ya kuweza kushuhudia na kutulia kwamba ni kitu gani kinachoonyeshwa. Umeona? Tutaanza tumeonyesha training vest na vifaa vya mazoezi bora kabisa kutokea, ukiwa material yake ni quality. Lakini sambamba na hilo pia tumecheza mechi za kirafiki. Kila mechi yetu ya kirafiki na jezi yake, ambazo hizo jezi sio za mashindano, ni jezi tu kwa ajili ya mechi za kirafiki ambazo watabaki nazo wachezaji tu kama moja wapo ya kumbukumbu zao. Na mashindano yakianza tutakuwa na jezi bora ambayo tutaenda kuionyesha kwamba Green Park tumejipanga, sio tu kwenye kucheza hadi nje pia. Yes.
Kipi hasa ambacho mnawaahidi mashabiki kwa ujumla kuelekea katika michuano hii ya Ramadhani Cup 2024 2025? Nikukumbushe tu ya kwamba semaji, kumbuka hili, Silent Ocean alifika mpaka hatua ya fainali na akafungwa dhidi ya Nyambaya msimu uliomalizika. Na miongoni baada ya mpira kutamatika alizungumza na kusema ya kwamba msimu huu pengine 2024 2025 inshallah wakiingia tena wataenda kulinyanyua lile kombe. Na nyinyi pia mna matarajio hayo hayo. Unawapa taarifa gani hawa ambao wapo kwenye hivi vilabu 20 ambavyo vipo katika michuano hii ya Ramadhani Cup 2024 25?
Ramadhani Cup ya mwaka huu ina vilabu 20 kutokana na maandalizi na viongozi wa ligi walivyosema. Ila sisi tunasema Ramadhani Cup mwaka huu ina vilabu 19 na timu ya Green Park moja, kwa sababu tumefanya invest ya muda mrefu sana before kuingia. Ni mara yetu ya kwanza kushiriki mashindano, lakini viongozi wa Green Park wameweza kufuatilia mashindano haya takriban miaka miwili mitatu. Wameweza kuona vitu gani ambavyo inabidi tuingiaje, tutokaje, tucheze vipi, au leo wataja Silent Ocean kwamba wamejipanga kwamba mwaka jana walifungwa finali, mwaka huu wanaenda kufanya vizuri. Si tu tuseme kwamba mwaka jana walifungwa kwa sababu hawakuwa na timu yenye viwango kama ya kwetu. Kwa hata sisi leo hii tungekutana nao katika finali hiyo tungechukua, kwa wangepoteza tena. Kama walipoteza mwaka jana, wakija tena kifua mbele kwamba watachukua mwaka huu, watapoteza tena mwaka huu. Niseme tu Ramadhani Cup mwaka huu inakuwa kama AFCON. Watu wengi wataenda kushangazwa. Timu ambayo haijazungumzwa, timu ambayo haijatarajiwa inaenda kuchukua. Na sio tu timu ambayo inaenda kuchukua ambayo haitajulikana, ni Green Park tunaenda kuchukua. Tumejipanga brother. Na tuna quality ya wachezaji ambao wana ubora huo na wana experience na mashindano hayo.
Mwambie
Benchi la ufundi pia lina experience na mashindano haya wachezaji. Ninavyozungumza nawe hapa, kuna captain alikuwa Silent mwaka jana, yupo hapa, msaidizi wake pia yuko hapa, wachezaji wa Kilimanjaro wako hapa, tuna kocha Mfaransa kama unavyoona kwa ajili ya wachezaji wa kigeni yuko pale, na kocha wetu mkuu yuko hapa.
Kocha Mfaransa.
Yeah, tuna kila kitu brother.
Niamue.
Yeah, tumeamua kwa sababu hatuwezi kuwa na kocha tu Mtanzania alafu tuna wachezaji zaidi ya watano ambao ni nchi za nje.
Hebu waambie basi mashabiki wa Green Park, labda una kipi hasa ambacho cha kuambia kuelekea msimu?
Mimi kama msemaji wa Green Park na msemaji, nguvu yangu kubwa inatoka kwa mashabiki wangu wa Green Park. Niseme tu uongozi una surprise nyingi sana kwa ajili ya mashabiki wetu wa Green Park. Sio tu watashangilia na wataweza kufurahi, bali pia watapendeza. Watasema mashabiki wetu wavae rangi gani wao, zipo nyingi sana, watapendeza. Kila mechi ukitaka wavae nyeusi, dark blue, hii wavae nyeupe, ni wao watapendeza na watasafiri, watapelekwa, watarudishwa.
Shukrani.
Karibu sana. Asante.
Kama kabisa.
Hebu tuambie maandalizi yakoje kuelekea katika michuano hii ya Ramadhani Cup 2024 2025?
Maandalizi yanaendelea vizuri kama mnavyoona, na alhamdulillah tunaendelea vizuri na imani tunaweza tukaleta changamoto kubwa. Kwa hiyo na imani ndio sisi ndio first time kuingia, lakini tutaleta changamoto kubwa zaidi na tutaleta ushindani mkubwa zaidi, na ikiwezekana tufikie malengo yetu kufika finali. Kwa hiyo naamini tutachukua ndoo.
Malengo ya timu ni kufika finali.
Ya, na kuchukua kombe.
Na kuchukua kombe.
Ya.
Msimu huu unaingia na msimu huu unafika finali na unachukua kombe.
Ya, kisa tuko tumejipanga kila idara. Tuko vizuri.
Pengine labda mkiwa mazoezini, kitu haswa ambacho mnazungumza na wachezaji kuelekea katika michuano hii?
Ya kujitambua na kuangalia kwamba mashindano haya kwanza Silent Ocean yanapata kuonekana na wachezaji wenyewe wajitambue, kwa maana yake kwamba hii ni mojawapo ya fursa kwao. Kwa hiyo wanatakiwa wajitambue, waonyeshe uwezo wao, basi it is better.
Kipi ambacho unawaasa vilabu 20 ambavyo vipo katika hatua ya makundi? Una kipi cha kuambia mkiwa kama Green Park mnapokwenda msimu huu 24 25?
Mimi nachowaambia kwamba watu wajiandae, sababu tupo tofauti sana.
Wanavyofikiria na tutakavyoingia. Kwa hiyo wajiandae kiukweli.
Kamili gani?
Kamili gado.
Kamili kauli mbiu mnaoingia nao msimu?
Kama wanavyosema Yanga, daima mbele nyuma mwiko.
Kama wanavyosema
Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo tutaleta ushindani mkubwa. Sisi ni kuweza kupambana na kufika malengo yetu basi.
Pembeni yangu niko na team captain wa Green Park Football Club, tunaenda kuzungumza naye mawili matatu kuelekea katika michuano hii. Bwana, asalamu alaykum.
Salam, vipi sheikh?
Heri kabisa.
Alhamdulillah.
Majina matatu tafadhali.
Arkam Munir Abdalla kwa majina naitwa.
Arkam, tuambie labda mkiwa mazoezini kama hivi, kipi hasa ambacho mnazungumza mkiwa kama wachezaji kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup Football?
Sana sana tunatiana hamasa, twende tukapambane, na lengo letu sisi tushinde mashindano na sio kwenda kushiriki. Lengo letu kubwa ni kutiana hamasa hapa mazoezini na kuongeza jitihada, kuleta umoja kwenye timu ili twende tukapambane tukachukue kombe la Silent Ocean Ramadhan Cup.
Kila timu inapokuwa inaingia katika michuano inakuwa na target yao. Michuano hii ya Ramadhan Cup, nyinyi mkiwa kama Green Park, mipango yenu ni kufikia wapi hasa?
Kama nilivyosema, mipango yetu sisi ni kuchukua kombe na sio kwenda kushiriki. Sisi tunapanga kwenda kuchukua kombe. Sisi tutaenda kushindana na kwenda kuchukua kombe, na hiyo ndio imani yangu na wachezaji wangu wote.
Muogopi labda kuna timu zingine ambazo zina wachezaji wakubwa wenye majina makubwa, pengine hili labda haliwapi uoga kuelekea katika michuano hii?
Wa kuogopwa ni Mungu tu shehe wangu, lakini kwa mchezaji tu wote miguu miwili tunacheza hapa hapa mpira, hamna kumuogopa. Tutaenda kushindana na kwa Mwenyezi Mungu tutaenda kushinda kombe.
Kipi haswa ambacho mnawaambia mashabiki wa Green Park Football Club kuelekea katika michuano hii?
Tunachoomba mashabiki zetu wawe na imani na sisi, wawe na subra. Kila kitu kinachukua muda, sio na papara. Kombe halichukuliwi siku moja, linachukuliwa kwa muda mrefu. Kama tulivyoona AFCON ya Ivory Coast ikaenda kuchukua kombe kwa kutoka best loser tu. Kwa hiyo wawe na subra na timu yao, wawe na imani nao, wasitutupe mapema
Nyinyi mdogo mdogo kama Ivory Coast.
kabisa.
Yaani mnapita kwenye best loser afu mnachukua kombe.
Hata tukitokea kwanza, ila kombe muhimu. Lengo ni kombe.
Lengo Shukrani sana.
ni kombe. Ndio.